My dear, kitu kikubwa ambacho unaweza ukakifanya this December ni shukrani. Yani take your time, shukuru, mwambie Mungu asante for everything. Sisi binadamu tuna tabia ya kuwa na cravings ya vitu, tunatamani vitu Mungu anatufanyia. Akishatufanyia huwa tunavizoea, alafu tunasahau kama tuliwahi kufanyiwa vile vitu. Jiangalie wewe, jitathmini from January to this December. Jitathmini kwenye kila kitu, utaona Mungu amefanya vitu vikubwa sana katika maisha yako. Ila usipofanya tathmini, you can take it for granted. Yaani wewe unaweza usione kabisa kama kuna vitu Mungu amefanya na ukajiona tu kama mbona hajanifanyia hivi, mbona hajanifanyia hivi, ukaendelea kumlaumu Mungu. Lakini my dear, take your time, kaa chini, tulia, chukua kalamu na karatasi ukiweza, andika chini au jitathmini, yani jiangalie kuanzia Januari ulikuwaje, ndivyo ulivyo mpaka sasa hivi? Lazima utakuta kuna sehemu tu nyingi katika maisha yako Mwenyezi Mungu amekusaidia. Kuna vitu umevielewa, kuna vitu umevijua, kuna hatua umepiga kwa namna moja au nyingine. Na hivyo ambavyo bado hujavitimiza, jiambie kabisa kwamba I'm sure 2026 is gonna be my best year. Naenda kutimiza vyote. Kwa hiyo usikae hapo kwa kuendelea kublame. Jamani, Disemba sio mwezi wa kublame, sio mwezi wa kulaumu, sio mwezi wa majuto. Disemba huwa ni mwezi wa shukrani, na kama unaweza kufanya kitu kwa ajili ya shukrani, do it, do it kama thankful. Yani wewe shukuru tu, shukuru kwa namna ambayo wewe unaona itakupendeza, kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu amekubariki. Be thankful. Disemba sio mwezi wa kulaumu. Yes.